Hili ni pumzisho la Mungu kutoka kwa Pasta Andegunyu. Limekuja nyumbani kwako kukwambia kuhusu siri inayohusu vema ya ndoa yako, sehemu ya pili. Ndoa ni umoja ya wawili wanaofanana. Ndoa ni umoja ya wawili wanaofanana, na mwenye ndoa ni yule ambaye amemfanya mwingine afanane na yeye. Mwenye ndoa ni yule ambaye amemfanya mwingine afanane na yeye. Narudia tena hapa. Mwenye ndoa ni yule ambaye amemfanya mwingine afanane na yeye kwa kila kitu. Kwa kuwa ili mwingine aketi na wewe awe ni mmoja wako, ni lazima afanane na wewe kwa kila kitu, kiafya na kiroho, kimwili na kiroho. Kwa hiyo na imefanya kuwa mwenye ndoa ni yule ambaye amemfanya mwingine afanane na yeye kwa kila kitu, pasipo kujalisha yule mwingine anaonekana vipi, pasipo kujalisha yule mwingine yuko vipi, lakini kwa jinsi hiyo hiyo kumfanya yule kuwa wa kufanana na wewe kwa kila kitu, kumfananisha yule kwamba amefanana na wewe kila kitu. Kwa huko kumfananisha yule na kufanana na wewe kwa kila kitu, wewe kuwa ndiye mwenye ndoa. Na ukiwa wewe ndiye mwenye ndoa moja kwa moja, wewe ndiye kuwa mwenye raha ya pumziko wa ndoa hiyo, kwani wewe ndiye unajua ni jinsi gani umefanana na yeye, kama vile jinsi Mungu alivyofunga ndoa na wewe, ikimaanisha alivyofanana na wewe kwa jinsi ya jina la kuitwa kwake. Hakujalisha yeye anaonekana vipi, lakini kwa hivyo hivyo wewe mtu, wewe mwanadamu, akakufanya umefanana naye kwa kila kitu, kwa sura hiyo ulionayo, na kwa jinsi hiyo ikamfanya yeye, imemfanya yeye siku zote akawa na furaha ya pumzisho, ya uzima, ya kufanana na wewe kwa jina moja, ndoa, kwa jinsi ya kuonekana kwake. Ndivyo kwako wewe mume, mke huyo, ili uishi naye kwa jinsi hivyo hivyo alivyo, hivyo hivyo alivyo, kitu cha kwanza ni kumfanya kufanana na wewe, si kumuongezea chochote Ndipo afanane na wewe, kumfanya kwa jinsi hiyo hiyo alivyo kufanana na wewe kwa kila kitu, kiroho na kimwili, kumfanya. Na ndipo ndoa yako huketi katika furaha ya raha ya wewe kuwa mwenye ndoa, kuishi mapenzi ya jinsi unavyotaka. Ndivyo ilivyo kwako wewe mke. Mume huyo wewe ndiye unabidi umfanye afanane na wewe kwa kila kitu, si kwa kumwongezea mavazi, utajiri, hekima, chochote, bali kwa vivyo vivyo hali alivyo, kwa jinsi hiyo hiyo alivyo, umfanye afanane na wewe kimwili na kiroho. Na kwa jinsi hiyo wewe ndio kuwa mwenye ndoa. Kwa kuwa ili ufurahi, lazima ndoa iwe ya kwako na sio ya kwenu. Huyo mumeo awe wa kufanana na wewe na sio wa kufanana, na si ile jinsi yeye alivyokufanya wa kufanana na yeye. Narudia hapa kwamba ndoa ni ya kwako na sio ya kwenu. Ndoa ni ya kwako wewe mke na sio ya kwenu. Ndoa ni ya kwako wewe mume na sio ya kwenu. Kwa kuwa wewe jinsi ulivyomfanya mumeo kuwa wa kufanana na wewe, hiyo ni juu yako wewe. Na wewe ulivyomfanya mkeo kuwa wa kufaana au kufanana na wewe, hiyo ni juu yako wewe, na hicho ndio hukupa wewe furaha na raha ya ndoa yako. Narudia tena, hiyo ndiyo kukupa wewe furaha ya raha ya ndoa yako. Sasa ni jinsi gani ambavyo unaweza kumfanya mumeo au mwanamume kwa jinsi hivyo hivyo alivyo, pasipo kumwongezea chochote wala kumpunguzia chochote, ndio awe wa kwako kufanana na wewe? Ni jinsi gani kumfanya mwanamke au mke kwa jinsi hivyo hivyo alivyo, pasipo kumbadilisha chochote, kumwongezea au kumpunguzia chochote, kufanana na wewe. Tazama, haujafanana na mwingine kwa njia yoyote, isipokuwa umefanana na mumeo kwa sura, umefanana na mke kwa sura, kwa jinsi hivyo hivyo ulivyo, jinsi vile vile alivyo. Ulichofanana naye ni sura pekee. Kila kiungo cha mwili wako, kila neno unalolizungumza, Ikimaanisha kila kitu kwa jinsi ulivyo umefanana na mkeo kwa sura ya kumfanya kwako, umefanana na mumeo kwa sura ya kufanana kwako. Na mambo hayo hutokea kwa kumfanya, na si kwamba unamfanya kwa kuwa si halisi, bali unamfanya kwa kuwa ni halisi na kweli tupu, mmefanana sura kwa kila kitu, kimwili na kiroho, na huyo mkeo au mumeo. Kila kitu, kuanza viungo vya uzazi vyako, uzazi wote, mwili wote, roho yote, ikimaanisha unachokifanya kwa jinsi yako ndicho anachokifanya kwa jinsi yake, kwa kufanana sura ya hayo yote, na kukufanya katika ndoa yako kuwa na furaha ya kuishi mapenzi ya jinsi unavyotaka kuwa, kwa kuwa kila unachokifanya kwa jinsi ya kutaka kwako inakuwa hukamilishwa na huyo aliye wa ndoa yako, huyo aliye mume wako, huyo aliye mke wako, kwa jinsi hiyo hiyo alivyo, kwa jinsi hiyo hiyo anachokifanya hukamilisha mapenzi yako, hukamilisha furaha yako, hukamilisha raha yako, na kukufanya daima usiwe na kesi yoyote na mume wako, usiwe na kesi yoyote na mke wako, kwa kuwa jinsi alivyo hivyo hivyo amefanana na wewe, ni wa sura yako wewe uliye mwenye ndoa, kwa kumfanya mume, kwa kumfanya mke. Kwa kuwa hata kabla haujaingia katika ndoa ulitazama utafanana vipi na huyo mume, utafanana vipi na huyo mke, ukachunguza, ukatazama. Hata kama haukujua vyote, lakini kipo kilichokuvuta ukasema kwa hivi umefanana nacho. Na kwa ukamilifu wa ndoa yako ni lazima ufanane kwa kila kitu kimwili na kiroho na huyo mume na huyo mke. Na hapo ulipo umefanana kwa sura na huyo mume na huyo mke kimwili na kiroho, na kukufanya hapo ulipo ndivyo ulivyokamilika katika ndoa yako, ndivyo ulivyo vema ya ndoa yako, ndivyo ilivyo raha ya ndoa yako, ulivyokamilika kwa mume wako, ulivyokamilika kwa mke wako. Na unayefanya ukamilifu wa mume ni wewe uliyemfanya kuwa mume. Unayefanya ukamilifu wa mke ni wewe uliyemfanya huyo kuwa mke.
Kwa kuwa daima wewe huwezi kujifanya mkamilifu kwa mume, wala huwezi kujifanya mkamilifu kwa mke, bali wewe unamfanya mke kuwa mkamilifu kwa kufaana au kufanana na wewe, au mume kuwa mkamilifu kwa kufaana au kufanana na wewe. Naongea na wewe popote pale ulipo kuhusu siri inayohusu vema ya ndoa yako. Kwa hiyo usijali ulikuwa una hofu kuhusu nini. Uzima wa pumzisho hili na raha yake ipo pamoja nawe. Ndoa yako haitatetereka tena. Nenda nyumbani kwako kwa mkeo, nenda nyumbani kwako kwa mumeo. Wewe uliyetaka kupata mume na kupatia sasa hivi. Wewe uliyetaka mke nimekupatia sasa hivi, kwa kuwa ulipo umefanana naye, ulipo umefanana na huyo. Kwa jinsi hiyo ya mume na mke, ili uwe mwenye ndoa hiyo, ni lazima umfanye mke kufanana na wewe na si yeye kujifanya kufanana naye wewe, kwani hilo haliwezekani kamwe. Ni lazima wewe mke umfanye mume kufanana na wewe, lakini si yeye kujifanya kufanana na wewe. Hilo haliwezekani, kwa kuwa wewe ndiye mwenye ndoa. Wewe mke, wewe ndiye mwenye ndoa. Wewe mume, wewe ndiye mwenye ndoa, na umekuwa mwenye ndoa kwa kumfanya huyo aliye mwenza wako kufanana na wewe kwa sura. Iwe ni utajiri, mmefanana sura kwa kile kile kiwango alicho nacho. Iwe ni afya, mmefanana sura kwa kile kile kiwango alicho nacho. Iwe ni chochote, mmefanana kwa kijinsi vile vile alivyo. Mume ni wa kwako, mke ni wa kwako tu, hakuna mwingine, ni wa kwako wewe. Na kwa jinsi hiyo, leo hii ninavyozungumza hapa na wewe, raha ya pumzisho ya ndoa yako haitakoma kwako. Hakuna kingine kitaenda nje na wewe, kwa kuwa chochote kingine ni uzao wa ndoa yako. Chochote kingine ni uzao wa ndoa yako wewe uliyendoa pamoja na huyo msaidizi wako. Pokea pumzisho la ndoa yako popote pale ulipo. Ninakupa pumzisho la ndoa yako katika furaha ya jinsi vyovyote unavyotaka kuwa. Nenda kafurahie maisha ya ndoa, nenda kafurahia raha ya ndoa. Na pumzisho hili kwa sehemu hii ya pili inayohusu vema ya ndoa yako iwe pamoja nawe popote pale ulipo. Nimekupatia raha ya pumzisho hili. Ndoa yako haitapita tena katika makorongo, haitapita tena katika ile njia isiyo ya kufaana, bali kuanzia leo hii nimekupa raha ya pumzisho ya kuituliza ndoa yako na kurudi katika ile raha sawa sawa na jinsi ya tafasiri ya ndoa ilivyo. Pokea na hiyo kwako.